Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa au updates ambazo zinazidi kushika kasi na kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia maswala ya michezo na Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanatafuta wachezaji wazuri na majeshi yao tayari yashaingia mawindoni kuhakikisha wanawatafuta wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanawatafuta wachezaji ambao ni wazuri ili waje kuongeza nguvu katika kikosi chao katika kuelekea msimu ujao, kuelekea msimu wa 2025 na 26. Wapo kasi kweli kweli kuhakikisha wanawasajili wachezaji ambao ni hatari kweli kweli, kuhakikisha wanawasajili wachezaji ambao ni bora, na tayari kama nilivyokuambia kwamba majeshi yao yashaanza kuingia sokoni. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusi au ni kuombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Young Africans au Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, yupo kasi kweli kweli kuhakikisha anawasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha anawasajili wachezaji ambao ni bora ili waje kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Young Africans, na wananchi waendelee kupata burudani, waendelee kupata furaha iliyo bora kweli kweli kutokana na wachezaji ambao Engineer Hersi Said anawasajili. Na mmoja wa wachezaji ambao ni hatari kweli kweli ambao tutegemee kuona katika msimu wa 2025 na 26 katika kikosi cha wananchi Young Africans ni mashine ya kazi huyu, unaweza kumuita Basiala Agi Basiala mwenye umri wa miaka 26, bonge la striker ambaye ni hatari kweli kweli, mashine ya kazi, anacheza kama mshambuliaji wa katikati, lakini pia anaweza akacheza kama winga nambari 7, ambapo katika kikosi cha AS Maniema ameonekana kuwa bora kweli kweli, ameonekana kuwa vizuri kweli kweli. Ni kwamba misimu miwili iliyopita mashabiki wa Young Africans walidhani ni ndoto kuuzwa kwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, lakini Pyramids wakaweka mzigo mnene kweli kweli, mzigo mkubwa kweli kweli, na mwamba akasepa kama ilivyokuwa hapo awali, na mwamba kusepa kilo safi kabisa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na sasa kituo kinachofuata ni kwa Stephane Aziz Ki, the Master Key, mwamba kutoka Ouagadougou. Ni kwamba pressure ya kumuuza kiungo huyo wa kizao kutoka nchini Burkina Faso, Burkina Be, mwamba wa Ouagadougou Stephane Aziz Ki ambaye anawindwa na vilabu mbalimbali, vilabu vikubwa kuliko kutoka nyanda za kaskazini, ambapo Etihad wametuma kibunda kizito kweli kweli, wametuma pesa kubwa kweli kweli, mabilioni ya pesa juu ya kumhitaji Stephane Aziz Ki the Master Key. Na uongozi wa Young Africans umeamua kupokea dili hilo licha ya Etihad kutoka Libya kumhitaji Stephane Aziz Ki mwezi huu wa pili, lakini uongozi wa Young Africans ukawaambia uongozi huo kwamba usubiri mwezi Juni, yani mwishoni mwa msimu huu uweze kumchukua mchezaji huyo Stephane Aziz Ki. Hivyo uongozi wa Young Africans unapambana kweli kweli kuhakikisha unatafuta mbadala ambaye atakuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki the Master Key. Lakini pia tumemwona Clement Mzize akiwindwa na vilabu mbalimbali, vilabu vikubwa kweli kweli. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV kwamba Stephane Aziz Ki lakini pia na Clement Mzize tunaweza tusione katika msimu unaofuata, msimu wa 2025 na 26. Hivyo uongozi wa Young Africans umekuwa na pressure hivi kwamba pengine ukiwaachia wachezaji hao wanaweza wasiwapate wachezaji wengine kama hao, ambapo ni kuna Stephane Aziz Ki na Maxi Mpia Nzengeli. Hivyo unapambana kweli kweli kuhakikisha unawatafuta wachezaji ambao watakuja kuziba pengo, kuhakikisha unatafuta wachezaji ambao watakuja kuziba gepu la wachezaji hao. Na mmoja ya mchezaji ambaye anatajwa kusajiliwa katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na mkataba wake dhidi ya AS Maniema kumalizika mwishoni mwa msimu huu ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Agi Basiala, raia wa DRC ya Kongo, ambaye anakipiga katika kikosi cha AS Maniema. Mashine ya kazi ambayo ilikuwa inahitajika na kikosi cha wananchi Young Africans mwishoni mwa msimu wa 2024-25, lakini pia alikuwa anatajwa kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili, ila mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda poa kweli kweli. Hivyo Young Africans inapambana kuhakikisha inamnasa kuelekea dirisha kubwa la usajili kutokana na performance yake kubwa, kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao akiwa na kikosi cha AS Maniema. Nikwambie tu kwamba Mwanaspoti nafahamu kwamba mwamba wa kikosi Young Africans ilipokuwa nchini Morocco hivi karibuni kwa majukumu yake ya kazi, Engineer Hersi kama mwenyekiti wa Umoja wa Klabu ya Afrika ASCA ilikutana na afisa mtendaji wa mkuu wa AS Maniema Gui Kilongozi na kuongea mambo mawili matatu, na jambo kubwa zaidi walikuwa wakizungumzia juu ya ujio au juu ya uhamisho wa Agiba Siara kutoka katika kikosi cha wananchi, katika kikosi cha AS Maniema na kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia moja ya ofa nyingine ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Chavi Mwamba Onoya, mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye amekuwa na performance kubwa kweli kweli, mwamba ambaye amekuwa na kiwango kikubwa kweli kweli akiwa na kikosi cha AS Maniema. Mashine ya kazi inacheza eneo la katikati, dimba la kati kama kiungo mkabaji. Mashine ya kazi kweli kweli, unaweza kumuita Chavi Onoya mwenye umri wa miaka 22. Hivi sasa imebaki miezi miwili ili mwamba huyo aweze kutimiza miaka 23. Hivyo muda wote kuanzia hivi sasa nikwambie tu kwamba mwamba huyo tutapata updates au tutapata taarifa ambazo zina ukweli ndani yake juu ya kutua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Chavi Onoya ambaye ni raia wa DRC ya Congo anatajwa kwa asilimia kubwa, asilimia ni 86 kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans kutokana na nguvu kubwa ya Engineer Hersi Said ya rais wa Dar es Salaam Young Africans kuwekeza kuhakikisha anapata saini yake. Na nikwambie tu kwamba mwishoni mwa msimu wa 2024, I mean msimu wa 2023-24, mwamba huyu asilimia zilikuwa ni 60 kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini kutokana na mkataba wake alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na ifikapo mwishoni mwa msimu huu basi mashine ya kazi itamaliza mkataba wake na atakuwa free agent kuhakikisha anakwenda katika timu yoyote ile. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza mashine ya kazi hii Xavi Onoya aliweza kuambia uongozi wa AS Maniema kwamba pengine huu unaweza kuwa msimu wake wa mwisho akikitumikia kikosi cha AS Maniema, hivyo anataka akatafute changamoto katika sehemu nyingine au nchi zingine au ligi nyingine, na ligi ambayo inatajwa kwa kiwango kikubwa kuchukua au kunasa saini yake ni NBC Premier League kutokana na ofa kubwa, kutokana na ofa nono kwelikweli kutoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hii itakuwa rahisi kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ndiye ambaye amekuwa ni mchezaji ambaye ni mshawishi wake mkubwa ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye anapambana kuhakikisha anamshawishi rafiki yake mkubwa huyo kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi ya Dar es Salaam Young Africans kutokana na wachezaji wengi kutoka ligi ya DRC ya Kongo kuvutiwa au kupendezeshwa na ligi ya Tanzania. Tumemwona Tuisila Kisinda, tumemwona Juma Shabani Soda Pemba, lakini pia Jezi Dukaper Morocco, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Wote wamekuwa na kiwango kikubwa, bila kumsahau The King Fiston Kalala Mayele. Wote wamekuwa na kiwango kikubwa, wote wamekuwa na kiwango kizuri kila wakija katika soka la Tanzania. Hivyo muda wote ule tutegemee taarifa bora kabisa, tutegemee taarifa nzuri juu ya ujio wa kiungo punda huyu, kiungo hatari kweli kweli, Chavi Onoya mwenye umri wa miaka 22 kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kutokana na uwezo wake mkubwa, kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa nao. Young Africans inafanya hivyo kwa sababu pengine Dr. Khalid Aucho tunaweza tusimuone katika msimu huu, mwishoni mwa msimu huu, baada ya mwishoni mwa msimu huu anaweza akatimka au akaondoka, na mkataba wake wa Dr. Khalid Aucho unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Hivyo baada ya kumalizika pengine tunaweza tusimuone katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo Young Africans inapambana kuhakikisha inapata mbadala wake na Dr. Khalid Aucho ambaye atakuja kuongeza nguvu na performance katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hizo ndizo taarifa ambazo zinazidi kujina kutini kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikwambia nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze.